Acha nishikie hapa. Jacaranda Power! Jacaranda Power! Naitwa Kenyongo Mesheke. Kenyongo Mesheke kutoka Mount Kenya, Murang'a County, Kiharu Constituency, Muraradi Ward. Kwa Ndindi Nyoro. Lakini huyu jamaa ni kale ka mtu na niliwaambia sisi ametuchosha. Huyu jamaa niliwaambia hivi. Huyu jamaa nilimwambia hivi on Monday. Juu baba ameitana mother of all demonstration, mimi mwenyewe nimepewa gari kutoka Kiharu constituency, nitakuja na majamaa. Nani anawakaribisha Nairobi?
Tuko hapa.
Nani amewakaribisha Nairobi?
Tuko.
I want to prove what beyond reasonable any doubt.
Tuko.
Mimi mavijana wa kwangu wameniambia tutakuja nao. Wakaribisheni wazaa. Wakaribisheni. Wakaribisheni kwa mkono juu. Juu hii vita yetu si ya Wajaruo pekee, si ya Waluhya, si ya Wakisii ama wenye stronghold za baba.
Kilo 8. Sio wa Kisii, sio wa Kamba.
Hii ni vita yetu sisi wote kama Wakenya. Huyu jamaa ameleta mchezo kwa kazi. Ruto ameleta mchezo kwa kazi. And that's why huyu jamaa anaweza dare kuambia baba akitumia Gachagua, juu tunajua ni anatumianga Gachagua kutusi baba. Leo anaambia baba ati maandamano ya on Monday itakuwa ya mwisho. Hiyo tumekataa nayo kabisa. Kama baba hajasema ni ya mwisho, haitakuwa ya mwisho.
Ni nani? Ni nani?
Nataka kuambia Gachagua hivi. Nataka kuambia Gachagua hivi. Utakuwa kingpin wa Mount Kenya. Ndio unatumia vijana wa Mount Kenya vibaya, unatumia vijana wa Mungiki ambao walikomeshwa na Michuki. Umekuja sasa umeingia mlango ya nyuma kuleta Mungiki Mount Kenya. Watumie vile unataka kuwatumia, lakini tunataka kukuambia hivi. Wewe hautakuwa kingpin wa Mount Kenya. Wewe si deputy president wa hii Kenya. Deputy president wa hapa ni Martha Wangari Karua. Na hiyo tukubaliane nayo. President wa Kenya hii si William Ruto, ni Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Na hiyo chapter tushafunga Rigathi. Wacha kutuambia, wacha kudrive unatupeleka. Na mimi nakwambia nitakuprove wrong on Monday nikileta watu wa Murang'a hapa Nairobi wakuonyeshe pia wao kwa na shida. Number 2, huyo Rigathi umetutumia vibaya sana kama watu wa Mount Kenya. Kahawa yetu watu hawajalipwa. Sasa hii Murang'a County isipokuwa ile pesa ya advance ya kahawa, wewe Rigathi umekalisha makende kwa ofisi na ujui watu wa Mount Kenya wanahangaika na bei ya kahawa.
Makofi bwana.
Mount Kenya saa hii watu hawajalipwa, watu wanaendelea na malons.
Makofi.
Maziwa umekandamiza. Saa hii unataka kuleta lato. Unataka kuleta maziwa ya lato Mount Kenya ili watu wetu waanguke, useme ni ile kampuni ya Brookside. Mimi nataka kukuambia hivi Rigathi Gachagua, hakuna kampuni hata moja uko nayo Kenya hii imeajiri watu.
Hakuna.
Uachane na Uhuru Kenyatta, ameajiri mamilioni ya watu na tuko nyuma yake. Wewe jitafutie yako na ujue wewe si deputy president wa hii Kenya. Ukulima umekandamiza. Sasa hii watu wa Mount Kenya wote kila mtu analia. Na unakuja kutuambia wewe ndiye kingpin. Kingpin wapi? Huyu ni kingpin wenu jameni?
Hakuna.
Rigathi Gachagua ni deputy president wenu?
Hakuna. Ni Martha Karua.
Ruto ni president wa Kenya hii? Ruto ni president wa Kenya hii?
Hakuna.
Nataka mumwambie president wa Kenya hii ni Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Na hiyo tu chapter tushafanya nini?
Tumefunga.
Tushafanya, tushafunga I mean. Ya mwisho, hii maandamano tunafanya, tunataka ikuwe peaceful na polisi wachane na sisi kabisa. Wanaua vijana hata hawajafikisha 18 years. Juzi waliua kijana wa 17 years na tuna uchungu sana.
Kama huyu Kisii mwesheni. Ni uchungu.
Nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, kuweni wajanja, oneni ya majamaa vile wanatupeleka.
Tutakuja na nyuki hiyo Monday.
Siku hizi huyo William Ruto anaanza kutumia hadi musician wa Mount Kenya wenye ni influential kuchapa Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kuambia Muigai wa Njoroge hivi, nataka kuambia Ngaruiya Junior hivi, na nitawaambia na Wakikuyu ili mnisikie. Muigai wa Njoroge na Muigai wa Njoroge kwanza niwe ngomba kwira undu wa mbere. Wewe mũini wa kĩrĩa mwĩna Ngaruiya Junior, tiganai na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩkĩarĩire kĩanyu mani ati ũmũthĩ wewe we gospel singer ati na nĩwe ũmũthĩ ũkaga kuga Uhuru nĩ mũũru, Na niwe uwe kuria Uhuru akurutire, ndũrĩ ona kĩ gĩaku.
Ndukamuithe kindu no
Uhuru akurutire harĩa thĩ,
Na boxer Uhuru akimwetha.
agĩgũtwara igũrũ, ũmũthĩ ũrumaga ũrĩa.
Amesikia.
Muigai Njoroge, Muigai Njoroge, nao mamizishani wetu wa Kikuyu, tafadhali kujeni tukae chini tuongee.
Tamwĩre ndarĩ na boxer Uhuru akĩmwetha.
Hii Kenya ni mbaya under William Ruto. William Ruto ameua kila kitu ya Mkikuyu. Saa hii anataka atumie vijana wa Mungiki vibaya, aseme ni hao Wajaruo, aseme ni wengine wa maandamano. Lakini uchungu yangu ni kuwa kila mtu Mkenya hii, kama wewe ni Mkenya, bei ya maisha iko juu. Na that's why baba anataka kuleta hii mambo, cost of living chini, ndio sisi wote tukue pamoja. Wakikuyu wenzangu na wasihi, wacheni na huyu jamani mwizi. Alituulia watu wetu Rift Valley, ametuulia watu wetu kila mahali hii.
Ameiba kondoo.
Ameiba kondoo Northland. Ati hawa jamaa wa kabila zingine waambiwe ndio wabaya. Wakikuyu tukue wajanja na tukubaliane. Kama ulichagua baba na wenu wa Mount Kenya, ulifanya kitu ya maana, maana sana. Uliona mbele. Uhuru hakuwa mjinga akituambia tukue nyuma ya baba, na huyu jamaa amekuja na wizi kila mahali.
Bottom up.
Huyu jamaa tunataka tukubaliane. Ya mwisho nikimalizia, sitaendelea sana juu kuna wengine. Nataka kuambia watu wangu wa Mount Kenya, tunaweza kaa chini.
Leo nimekuja na paragrafu.
Onge
Hatujaenda vibaya. Tutakaa chini kama watu wa Mount Kenya, na mimi tumkubaliane na vijana wenyewe watakuja hapa, tukubaliane juu sisi wote ni Waazimio, si ndio? Mande wacha tutokee mapema tuende maandamano, na wacha ikue amani. Na Rigathi wacha kupea watu stress.
Si amani ikuwe vile itakuwa.
Wacha ikue amani, wacha ikue amani kwanza, juu kila kitu tuna push, juu kila kitu tuta push itakuwa ya amani.
ya amani. Ya amani.
Wacha Mungu awabariki.
Kwa amani tutabeba nyuki.